Ya mauaji, mimi na kesi nyingine wanaijua wao wenyewe, sikuitaja kwa mheshimiwa hakimu. Nikamwambia hapana, mimi na kesi nyingine. Hakimu akasema akaandika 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 pale maelezo akaandika, alafu baadaye akaniambia mahakama hii haina uwezo wa kuamua kesi kama hii, kwa sababu umetoa kwamba wewe una kesi nyingine. Utakapokuja kwa mara nyingine utaniambia una kesi gani. Nikarudishwa sasa, nina hati ya kwenda gerezani inasoma mimi na kesi ya mauaji. Ndio nikaingia gereza la Biharamulo kwa mara ya kwanza. Naingia pale sasa, kumbe taarifa zetu zimeshazagaa, zimeshatangazwa mpaka kwenye vyombo vya habari kwamba kuna majambazi yamekamatwa hivi na hivi hivi na hivi, yamekutwa na silaha yameuawa mengine hivi na hivi. Usalama wa gereza, askari akanifata akaniambia, wewe ndio mmoja kati ya wale majambazi waliouawa. Nikasema sijui kwamba kama wameuawa. Hiyo taarifa ndio unanieleza wewe, mila sisi ndio tuliokamatwa, wewe ndio ulikamatwa na umeenda kununua risasi. Nikasema ndio. Sasa mbona hati yako umepewa wale ule usalama wa gereza? Akaanza kwa ananiambiaje, akanichukua maelezo pale, akanichukua akaniambia, kijana usinidanganye, wewe ongea kweli na kweli sikudanganya. Nilimwambia A to Z ilivyokuwa, nilivyomweleza akasema, sasa kwa sababu wamekupa kesi ya mauaji, hii kesi ambayo huna maandishi nayo, huna nini, wewe tulia, usipapalike, hii kesi itakuachia. Sasa wewe sema yani akawa ananipa kama mbinu za kuweza kuepuka usuri. Umekana nilikuwepo mahakamani, umesema hivi na hivi, ila kesi uliokuwa nayo kuitaja. Sasa wewe timu inayokwenda unakwenda mahakamani, utaenda kusema kesi gani? Mimi
Na mlikuwa mmepangiwa tarehe ipi baada ya hiyo kesi?
Ina maana ni siku 14.
Siku 14 baada ya ile siku ya kwanza ambayo umesomewa kesi ya mauaji.
Ndio.
Aha.
Nikamwambia sasa utakavyokwenda hivi sasa utaenda kusema kumweleza mheshimiwa hakimu kesi yako ilikuwa kesi gani? Hebu kaa fikiri. Siku yoyote nimeingia gerezani. Hebu kaa fikiria utaenda kusema nini? Sasa hivi tulia. Nikawekwa kwenye chumba kimoja cha wagonjwa, maki nilikuwa bado mgonjwa mimi. Jinsi nilivyopigika, yani sura itamaniki. Unaona? Nimekaa gerezani, maisha ya gerezani hizo nilikaanza kuwa natibu vidonda hivyo, natibu natibu natibu, huku nafikiria taipukaje hii kesi ya mauaji, unaona? Taiepukaje? Nikajipanga nikasema sasa mimi nitaenda kusema mimi hapa niligombana na askari, ili nisiseme kwamba nini nilikuwa jambazi. Mimi nitaenda kumweleza mheshimiwa hakimu kwamba hapa mimi niligombana na askari. Afu kisa cha kugombana naye kisa mwanamke. Sababu wale askari wa Nyakanazi bwana walikuwa wale ni task force bwana, kikosi maalum kile, na ndio kilikuwa kinazuia ujambazi maeneo yale. Unaona? Nikawa nimepanga mimi siku hiyo nikienda kwa mheshimiwa hakimu naenda kumweleza mimi niligombana na askari, afu cha ajabu nikatunga kwamba yule askari baada ya kugombana naye wakawa wananiomba hela ili waniachie, kisa nilikuwa namchukua hawala yake, unaona? Ndio nikawa nimepanga kwamba naenda kuongea hivyo kwa mheshimiwa hakimu. Na kweli siku ya mahakama imefika, nikaenda tukasomewa shtaka kama kawaida. Tulikuwa tunaenda kusomewa tu shtaka, tunaambiwaje mahakama hii haina uwezo wa
Sikiliza kesi.
kusikiliza kesi yetu. Hapo hapo mimi nikanyosha mkono nikamwambia mheshimiwa hakimu, lakini mimi hii kesi mimi siitambui. Au mmoja kwenye hiyo kesi kukawa tena na jamaa mmoja, wale walikuwa wanajuana wenye ile kesi ya mauaji walikuwa wanajuana, alafu mimi hawanijui, na wenyewe wakaanza tena wanamueleza mheshimiwa hakimu, huyu mtoto sisi hatumtambui, hatumjui. Yaani hapa ndio tunakuzidishia mheshimiwa hakimu kwamba hii kesi na sisi tumesingiziwa, kwa sababu huyu kijana wanaotuletea hatumjui, huyu mtoto wa Kahama haelewi kitu chochote, sisi wenyewe sisi watu wa Biharamulo. Yaani hatufahamiani mheshimiwa hakimu. Mimi nikamwambia wewe una kesi gani na mheshimiwa? Nikamwambia mheshimiwa hakimu, mimi nilikamatwa Nyakanazi pale nimelewa. Nikaanza kubadilisha sasa lugha. Mimi nilikamatwa pale nimelewa na askari wale wa task force. Wakanipiga vibaya mno kisa, alafu nilikuwa nakunywa na mwanamke mmoja ambaye inasemekana ni hawala wa askari, ndio niliyekuwa nakunywa naye mimi pombe, lakini ndio aliyenikutana naye na wakanipiga sana wale askari. Kwa hiyo mheshimiwa hakimu, mimi hii kesi mimi ya mauaji sitambui, mimi kesi yangu ni nyingine, mbona wanakuja wanisomea shtaka la mauaji, wananikomoa hivi? Mheshimiwa hakimu akaandika yale maelezo, akaandika yale maelezo, akaandika yale maelezo, akaambiaje, kwa sababu mimi sina uamuzi wa kuiamua hii kesi, acha tulia tuone itakakofika kule, haki yako itaonekana. Nikatulia gerezani. Sasa nikapona mle gerezani. Kwa kweli ile gereza
Na ulipona baada ya muda gani?
kama mwezi mzima.
Ndo nikaanza naruka mpaka na mchaka mchaka pale umo gerezani.